Sasa mimi mama nitangulie, utanikuta.
Aya, nakuja.
Kampenda nini yule Asimu?
Kampenda nini? Yeye anajua alichompendea. Kwani Asima ana baya gani?
Toka kote huku mimi sionekani. Bora hata nimeyajua.
Yaani unajua mimi huwa unanishangaza. Vipi tena au unaona mwelewaga Jumani?
Mimi ngoja kwanza niwahi.
Wapi tena?
Narudi.
Unarudi? Mbona tena haraka haraka? Tajua mwenyewe.
Unajua chanzo cha kukuita hapa?
Bwana, kuna Asimu, si unamjua?
Namjua, ndio.
Sasa yeye nataka nikutume unisaidie, nipelekee angalau pale pale kwa unipelekee posa.
Nipeleke posa?
Ndio, peleka posa pale. Mimi nataka nimuoe.
Ina maana wewe unamwogopa? Huwezi ukaenda?
Sio kwamba naogopa, ila si unajua tamaduni za Kitanzania. Siwezi mimi kupeleka posa wakati mimi mwenyewe ndo nataka kuoa. Sasa ndio maana nikakuita bwana, wewe rafiki yangu, vipi sasa unataka kuniangusha katika hilo?
Chokizungumza uko sahihi, lakini umekosa mtu mwingine wa kumwagiza. Unaona kama vile mimi nafaa, hakuna hata wazee.
Rafiki yangu. Ndio maana nimekuita, ndio maana nikakupa hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie tu. Mimi namtaka sana Asimu.
Sawa, mimi nitafanya, mimi najikubali.
Nashukuru sana katika hilo.
Taratibu taratibu basi.
Nini tena? Nini? Mbona hivyo?
Kaa kwanza.
Jamani, jamani, jamani. Tulia nione. Tulia basi.
Taratibu taratibu basi.
Jamani.
Taratibu. Taratibu. Sasa mama, hauna hata dawa ya kienyeji hata kakurula huko ndani?
Tulia basi, hebu jikaze. Ipo. Jikaze, jikaze kidogo.
Pole pole.
Naumia, naumia.
Jamani.
Sasa mama, mimi naenda.
Haya, asante.
Ndio, naomba muangalie.
Asante kwa msaada wako.
Haya mama.
Asante. Asimu mwanangu jamani, mara hii tu. Tulia. Tulia hapo nileta dawa nikutie huko. Tuone tunafanyaje.
Binafsi mimi nifanye kama ulichonielekeza, sawa?
Basi sawa.
Sawa.
Nadhani utaniona baadaye basi.
Ngoja mimi. Sawa. Tutataarifiana.
Haina shida, nitakuzingatia na mimi katika kitu kidogo.
Sawa.
Hodi. Wenyewe. Asimwe. Asimwe.
Abe.
Hey. Mungu wangu.
Abe.
Vipi tena? Rafiki yangu vipi? Umekuwaje?
Nimeteguka mguu.
Pole.
Asante.
Wapi huko?
Kwa natoka shambani huko.
Mungu wangu. Pole, umeshatumia dawa?
Mama ameenda kunifuata.
Ndo ameenda kupata mama dawa? Pole rafiki yangu. Nilikuwa nimekuja kukupitia twende sokoni.
Hata hamna rafiki yangu, siwezi nikaenda.
Pole sasa rafiki yangu, usilie.
Asante.
Hapa mimi inabidi tu sasa niende peke yangu. Nitakuja kuangalia baadaye, sawa? Usilie basi. Sawa, mimi ngoja niende. Maskini. Mimi ngoja niende tu sasa peke yangu. Baadaye nitakuja kukuona.
Ai.
Huko na hatagi. Yaani kila siku ni kwa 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 hata kutaga hatagi. Dada, upo?
Be?
Ulikuwa umeenda wapi?
Ikwemo tu ndani kabisa.
Nipo napiga kelele na hawa kuku. Kwa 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 kila siku kelele, hata watagi mayai tukala. Hawa kuku wakoje hawa? Kuku wa kiume hao?
Wa kiume au?
Na nimemaliza kunywa chai hapa. Nataka nikazurure kama kawaida yangu.
Nakujua.
Nataka nikazurure bwana.
Sasa kakaangu, unakumbuka kitu ulichoniambia?
Kitu nilichokwambia? Kitu gani?
Ulisema unaniletea wiki.
Yaani kitu nimekwambia siku ile umekiona kichwani mpaka leo. Naamini kwamba hazitopita siku nyingi. Unaona? Namtafuta, lazima nitafute mtu ambaye hata akija pale asikudharau. Unaona? Akuletee maji ya kunywa kwa magoti. Si unaelewa? Hadi huwezi kufika unazoazoa tu mtu unamleta from nowhere.
Kweli kaka?
Yeah. Mimi nachoona uwe mpole. Na unajua toka wazazi wetu wameondoka, wamefariki,
Karibu baba.
Asante. Asante sana. Habari za nyumbani?
Salama za huko utokako?
Huko tunamshukuru Mungu. Hali ni nzuri, afya njema. Kikweli hamna tatizo lolote.
Karibu tupo.
Sasa mama, nafikiri naweza nikawa ni sura ngeni kwako. Ila mimi nakufahamu. Maana mara nyingi huaga na kuona sana hapa mtaani. Lengo langu nisije nikawa kama wale wa zamani, mtu anaenda kuazima dume la mbuzi. Anazunguka zunguka sana we, kuja kuitafuta mada na kuja kuitafuta mada, afu mtu ameshachoka. Nisiwe kama hao. Mimi nina rafiki yangu jirani tu, sio mbali. Sasa katika maongezi yake alinieleza kwamba hapa kuna binti amemkubali.
tumebaki si wenyewe. Kwa hiyo mimi nachokiona hapa, tuvumiliane. Nitamleta wiki yako. Najua unatamani kuwa na familia.
Sana.
Sawa?
Basi sawa kaka, jitahidi uniletee wiki yangu.
Nimekuelewa.
Basi sawa, jamii nifuate maji huko.
Ah, unaenda kisimani? Ah, sawa, mimi nikazurura, umefunga mlango?
Sijafunga.
Ah, sawa. Haina shida, lakini huwezi saa hamna siku hizi.
Hamna.
Ah, dada.
Sawa.
Wifi, wifi. Wifi, wifi. Mimi nioe. Utasubiri sana. Mimi siwezi kuoa leo.
Kulingana na maadili tukasema kwamba itakuwa ni jambo zuri taarifa kwanza zifike nyumbani ili tujue kwamba na upande wa wazazi kwanza wanasemaje. Mimi mamangu sioni kama kwamba nitakuwa nimekosea kuja kuleta taarifa kama hii.
Umesema unamuongelea binti yangu mimi.
Ndio, binti yako huyu amependwa na rafiki yangu mimi.
Taarifa njema, lakini sasa huyo rafiki yako ni nani? Na bahati mbaya hata we mwenyewe hujaniambia kwamba wewe ni nani. Unasema tu unanifahamu, lakini mimi sikufahamu.
Songa mbele.
Sawa.
Kuna nyumba ya kwanza kutoka kwa mwenyekiti, nyumba inayofuata mzee mmoja hivi anaitwa Mterere, ana mvi nyingi nyingi, alafu hapa katikati kuna kipara. Yule ndo baba yangu mimi.
Nampata mzee Mterere. Asimwe! Asimwe!
Abe mama.
Hebu njoo mwanangu.
Abe mama.
Hebu njoo. Asimwe mwanangu.
Abe mama.
Kuna ugeni hapa.
Naona.
Huu ugeni unakuhusu wewe mwanangu.
Mimi tena.
Ndio. Hebu msikilize anasemaje mwenzio huyu.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Sasa Asimwe, Kama alivyokudokeza mama yako kwamba kuna ugeni. Ni kweli kuna ugeni. Ashimwe, nina rafiki yangu. Mliwahi kukutana na si mara moja. Sio mara moja. Na kuna baadhi ya vitu anavifahamu kutoka kwako mpaka akafikia hatua ya kuweza kuniagiza mimi nije nizungumze na mzazi. Ina maana tayari yuko tayari kwa kila hatua ambayo inaweza ikaenda mbele baada ya kufikisha ujumbe kwa mama, na wewe pia nikapata ridhaa yako, nimrudishie majibu kwamba uko tayari kuishi na wewe.
Sitaki. Mama, kumbe umenitia hii mimi? Mimi hii hamna kabisa, mimi sitaki kuolewa sasa hivi. Hamna.
Ina maana hizo habari huna.
Sina kabisa hizo habari wala huyo rafiki simjui. Mimi hizo habari hamna mama. Mimi hamna.
Siku zote wanasema kwamba mjumbe hana makosa na mjumbe hauawi. Nimemuona na jibu nimelipata. Ila
Meje mwanangu, muhusika ndo huyo, umesikia jibu lake. Hataki, hataki. Mimi kama mzazi nitamlazimisha?
sawa, mimi ngoja nirudishe jibu.
Haya, karibu.
Asante. Basi nashukuru.
Haya baba, karibu.
Haya, asante.
Karibu tena.
Sawa.
Haya.
Rafiki yangu, naona sasa hivi umepona.
Asante. Leo nilikuwa na ratiba sasa shoga yangu. Nilitaka nikupitie kwanza, unisindikize. Niende kumtafuta yule kaka aliyenisaidia, maana kipindi kile na nimevunjika mguu, kuna kaka hivi fulani hivi alinisaidia akanileta mpaka hapa nyumbani.
Mkaka? Yukoje yukoje?
Hiyo kaka yuko vizuri tu, ni shoti. Ni mfupi ila ni mnene. Yaani mtu wa gym. Kweli nataka niende nimshukuru tu kwa kile alichonisaidia. Amenisaidia sana mpaka kunileta hapa nyumbani.
Mnene mnene. Jazia. Natamani kumuona.
Usijali shoga yangu. Sasa hivi naamka mguu wangu mguu wako. Tunaenda kumtafuta, bora hata nimshukuru tu. Sawa?
Haina shida. Tunapita huko, tunapita huko.
Tunapita. Jamani. Janeti. Wewe kuwa na washoga kijijini hadi la. Karibu shoga yangu. Janeti, upo?
Naona leo unanichangamkia. Mambo.
Poa.
Nilisikia umevunjika mguu. Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Yaani nakwambia nilivunjika mguu, yaani ikawa shida.
Tuachane na hayo. Vipi? Unachumbiwa? Kuniambia mimi kuona kwa mimi na siku hizi yani mambo yako, mambo yako, mambo yangu, mambo yangu. Yaani hamna ule undugu tena eh?
Janeti, mbona sikuelewi?
Wewe naye shoga yangu na hilo dela lako toka asubuhi umenipita pale hivi hivi mpaka sasa hivi, jana, juzi.
Hebu sema wewe.
Shoga yangu hata kubadilisha hamna.
Nani kakwambia anachumbiwa shoga yangu? Na tunavyopendana kabisa mpaka tumevaa majio sare. Unajua kila shughuli wetu kwa wote, si unajua? Sasa kwani kufiche? Mimi sichumbiwi kabisa yani.
Sawa.
Kwa kuwa umeamua kunificha, haina shida. Ila haya mambo nitayajua tu. Kijijini hapa. Mimi ndo Janet. Nitayajua kabla ya saa 7 nitakuwa nishayapata yote na kijiji kizima kitayajua.
Ehe. Upele umepata mkunaji.
Hivi ninasikia kwenye masikio yangu au naota? Mbona simuelewi Janet alichokisema? Kwa kweli aliyesema kuwa yaone hakutusema tushangae miti tu na migomba.
Fanya kitu kimoja. Si tulikuwa tunaenda kumtafuta nani yule umemsema yule mbonge mnene kajazia. Twenzetu wewe achana na huyu. Huyo toka asubuhi anazurura na dela hilo hilo nimekutana nalo.
Samani brother.
Niambie.
Kwema.
Safi.
Mzima kabisa.
Mi mzima, wewe je?
Mi mzima pia. Sasa samani lakini. Maana hapo unapotuona hapa mimi na shoga yangu. Tumeshatembea tunatoka mbali. Unajua mbali? Tunamuulizia mkaka hivi kama unaweza kumfahamu. Mkaka hivi yupo mfupi, mnene. Sijui kama unaweza ukamfahamu.
Mwanaume.
Mwanaume.
Huyo mwanaume mnayemtafuta au mnamtafuta mimi?
Hapana, angekuwa wewe usingekuuliza.
Basi kama sio mimi, mimi simjui.
Twende shoga yangu, huyu anazingua miaisho.
Hasa naweka kwa unaulizwa eti unasema hujui.
Wewe nenda bana, kwani lazima nimjue?
Wewe.
Ah, vipi hao?
Karibu.
Asante sana mama.
Za huko utokako.
Za huko nzuri. Nimemkuta Asimu.
Asimwe ametoka.
Au ameenda shamba.
Ametoka tu kidogo.
Aya bwana. Ila mama, kuna kitu nimesikia, sijui ni kweli. Ila naona kama Asimu ananificha.
Kitu gani?
Ni kweli Asimu amekuja kutolewa posa hapa?
Janeti.
Mama, mimi nishakudanganya? Mimi na utani na wewe. Nachosikia ni kwamba Asimu anachumbiwa na ni rafiki yangu na hajawahi kuniambia. Nimeamua mimi nikupate mama nikuulize, labda mimi aniamini siku hizi.
Wa pili.
Tunamtafuta huyo kaka, sijui unaweza kuwa unamfahamu, tusaidie.
Hizo habari umezitoa wapi?
Mama, naona kuniambia ujui.
Sijui.
Ni jambo la kunishangaza hata mimi. Mbona hizo habari kijijini wote wanajua?
Janet,
Kweli mama, ndio hivyo unavyosikia mimi watu wanaongea. Na mimi hizo habari nimezipata leo, ndio maana nimekuja moja kwa moja kuuliza.
ni nani sasa huyo? Mbona mimi sina taarifa zozote? Sijui chochote. Nani huyo anayemchumbia?
Mama, sasa mimi hapa labda tuje muulize simu ndio atakueleza vizuri. Kama mimi hajanieleza, wewe hajakueleza, basi lisemwalo lipo kama alipo laja. Mimi ngoja niende.
Bora hata nimekuona sijafika mbali.
Sawa.
Najua kwanza una shauku ya kujua kilichotokea kule.
Ah, sana sana.
Mimi bwana, nilifanya kila ulichoniagiza. Nilifika mpaka nyumbani kwao nikaongea na mama yake, huwezi amini.
Hebu kwanza niambie sasa kipi kimetokea? Unajua nina hamu sana yani ya kutaka kujua hicho kilichotokea hivi.
Unataka kujua kilichotokea?
Yaani sana yani. Hebu niambie.
Utachukuliaje? Maana jinsi ambavyo nakuona wewe unavyompenda yule mtoto, sijui kama mtanielewa.
Hasa kwa nini usiniambie tu? Usiniambie mimi nijue sasa hivi. Mbona nakuona wewe una furaha afu mimi hamna kila kitu. Hebu niambie basi. Ni kitu gani?
Sikia, siwezi nikakuficha. Wewe ni mwanaume, unafahamu kuna kupata, kuna na kukosa pia. Mambo yote mawili kwamba kwenye hii dunia na kwa kila kitu ambacho tunakifanya kuna haya kupata na kukosa.
Mambo mzima da wewe.
Safi. Mzima. Nzuri.
Aya, mimi nilikuwa nakupa hai tu. Sisi tuna mishe zetu.
Basi sawa.
Wema dada.
Kwema.
Mzima.
Mzima.
Samani dada yangu.
Bila samani.
Sasa unapotuona hapa mimi na shoga yangu, na hili jua limeshatuchoma. Tunamtafuta mkaka hivi mfupi mnene. Sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Hapana, simfahamu.
Unajua mimi sikuelewi unapokuwa unazidi kukatisha maneno tu, bado niambie moja kwa moja kwamba kuna nini. Si uniambie tu niweke wazi.
Sikia, wewe rafiki yangu, siwezi nikakuficha. Jipange kwingine, pale tushachemka.
Kwa nini niambie?
Hapendi kusikia kitu ambacho kinahusiana na wewe kuoa yeye.
Ah?
Kwanza hataki. Kwanza wakati naongea na mamake aliondoka. Alichokijibu cha mwisho ni kwamba hataki kusikia masuala ya uchumba, masuala ya ndoa, wala masuala ya nini. Aliongea mbele ya macho ya mamake pamoja na mimi, akaondoka na mimi nikatoka. Haikuwa na cha ziada pale.
Basi tutaongea.
Basi haina shida. Sikia.
Ah, sawa sawa sawa.
Kupenda huko. Basi poa bwana.
Na nyie kutwa kuzunguka na madera tu. Najua lote hili. Mnatoka wapi haya? Au
Ndugu yangu, Na hili jua tumeshachoka mpaka jua limetachoma mpaka basi.
Hivi Asimu
Niambie.
amesahau yeye alichokivaa kinaitwaje?
Aha. Shanga.
Anita, tuheshimiane. Hivi vyekundu vitakuchafulia nguo. Haya. Kilichokuuma hapa nini?
Hata hamna kitu kilichoniuma. Sema tu hivi, wewe umesema na nyie tokuzunguka na madela. Na mimi nikikuona umevaa dela. Shida ni nini?
Hebu kwanza mnanichanganya wote mashoga zangu. Mimi hata sioni hata cha kuzungumza hapa. Mimi naomba tuendelee, kila mtu aendelee kwenye mshikaki yake jamani. Au sio jamani mashoga zangu?
Mshikaki? Una kashatuharibia siku. Mwenyewe nimeshachoka zangu hapa.
Anita.
Achana na mimi.
Haya bwana.
Kimuona. Sijui utaniambia nini. Yaani yule kaka kiukweli nataka nimshukuru ila roho yangu ndio inajua. Yaani roho yangu ndio inajua kwamba yukoje. Yaani nikimuona tu ndugu yangu. Yaani mimi yule kaka nikimuona kabisa, sijui nitafanyaje. Yaani roho yangu nitaona yani imesuzika. Mtoto wa kike yani sitakuwa na mbamba.
Subiri kwanza. Huyo mtu unayemuelezea mnene, yana kifua, mfupi. Mbona kama vile amepita hapa japo simjui.
We. Hata basi.
Mimi si unaongea tu unaongea, kuna mtu amepita hapa. Yaani maelezo yake, yani jinsi alivyo ndo kama maelezo yako. Mnene, mfupi na amepita hapa sasa hivi. Mimi kwa
Shoga, ameelekea wapi jamani? Mbona hujanishtua na wewe shoga yangu? Sasa muda wote tulikuwa tunatafuta nani? Si ungenishtua sasa tu nikamwona.
naye shoga yangu unaongea sana.
Jamani. Basi twende huko alikoelekea nipeleke. Twende.
Ameenda huko wakati mimi simjui huyo niliyemwona amepita ameenda hivi.
Twende huko huko.
Twende huko.
Ambia dadangu.
Unatoka wapi?
Ah, nilikuwa misere na zurura kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako.
Natoka wapi?
Natoka hapa nyumbani.
Ah, ulikuwa nyumbani?
Mm.
Nilikuwa naenda kwa jamaa wangu hapo hivi.
Mm.
Ah, nikamuone kwanza alafu ndo nije nyumbani. Umeshapika?
Tayari nimeshafika.
Chakula kama cha jana kile kitamu.
Ndio.
Sawa, nafurahi sana.
Sasa kaka, mimi nilikuwa natoka kwenye shughuli zangu. Nikakutana na mabinti hao
Tatu.
watatu. Wakaniita, dada samahani, bila samahani. Dada, kuna mkaka wa hivi na hivi tunamuulizia. Labda utakuwa unamfahamu. Nikamwambia mimi simfahamu.
Hao wadada walikuwa wanamuulizia nani haswa?
Yaani hapo kakaangu ndo sijaelewa kabisa walikuwa wanamuulizia nani. Yaani sijaelewa.
Unamaanisha ni wageni hapa kijijini?
Kwangu mimi watakuwa wageni. Maana
Shoga yangu. Ah, mwenyewe kwanza nikae hapo.
Hapo.
Mwenye na hapa.
Labda hujawauliza jina, labda wanatokea sehemu gani?
hapana, sijawauliza.
Umesema mdada mmoja mfupi mmoja mrefu, si ndio hivyo?
Eh.
Chana nao. Unajua watu wengine sasa, dada nikwambie, yani sasa hivi na hali ilivyo ngumu hivi ya kijijini hapa. Sasa ni wewe unajua mambo mengi.
Kaka naelewa kila kitu hapa.
Wanakuja watu wa tofauti tofauti.
Yaani nikae hapa nipumzike.
Ah, unapunga upepo?
Vipi? Napunga upepo mwanangu, si nimechoka, yani nishawaza we. Choka, ngoja nikae hapa kidogo.
Unawaza nini tena?
Mambo yenu tu yamenichosha mimi, kelele zenu huko nyumbani. Ngoja hata nipumzike, bora hata angekuwepo baba yenu. Vipi?
Safi tu. Yaani mi mama, unaponiona hapa, sijui nikwambie, sijui niache.
Niambie tu, mimi ndo mama yako, utamwambia nani sasa usipomwambia mama yako? Una lipi jipya?
Yaani mimi hapa unavyoniona binti yako.
Ndio.
Unakumbuka kipindi kile amekuja mzee nani yule anasema kuna mtu alikuja kutoa taarifa kwamba kuna mtu ananihitaji niende kuolewa naye. Nimekaa nikawaza, nikawa na maisha ya nyumbani na nini na changamoto. Imebidi tu nikubali mama, mimi niende tu niolewe.
Umekubali kuolewa na huyo rafiki yake na huyo kijana wa mzee Mterere, au kuna mwingine? Huyo huyo. Asante mwanangu, bora hata ukubali na wewe upate nyumba yako jamani. He? Binti kuolewa raha, kakae kwako kwanza ni heshima ya mji.
Kweli.
Ndio.
Haya, mimi ngoja sasa nikuache endelee kupunga. Au tuende nyumbani?
Amna, we nenda tu, nitakuja baadaye.
Haya. Hata mimi nitangulia niende niwe na kaangiza kaangiza sijui leo pike nini.
Mfanye mambo yenu, mpike mapema, chakula kipo ndani, nishaemea kila kitu. Mpike mapema.
Haya. Haya.
Haya.
Sasa shoga yangu, mimi nimekaa huko nikawaza nikafikiria, mimi nimekubali tu niolewe na yule kaka
Kaka gani wote?
Juma.
Juma. Ongera.
Asante shoga yangu, kwa hiyo mjiandae sasa kuja kunivalia majoho. Tucheze tuburudike, tule wali, mnisindikize mwenzio, niende tu nikawe na kwangu.
Majola tu. Hata usiwaze.
Basi sawa.
Au ndo unabeba mbwa anashangilia.
Lazima niolewe kwa ndoa.
Hongera.
Asante shoga yangu.
Kwa hiyo umesema mpaka nani siku mpaka ukae na mama. Utaniambia sasa.
Haya.
Haya poa.
Haya, asante shoga yangu. Uende sana nalo. Haya, mimi naenda zetu nyumbani. Wewe kaka.
Unanifahamu?
Jamani. Habari za siku?
Vipi?
Kwema. Kwanza nikaweke na begi langu hapa kwanza. Ndugu yangu, habari za siku?
Habari za siku ni nzuri.
Upo?
Mimi nipo. Kwani we nani?
Mimi ni yule dada uliyenisaidia siku ile niteguka mguu pale ukanibeba natoka shamba. Kipindi cha nyuma sijui umeshanisahau.
Ah, pale bondeni.
Nilikuwa natoka shamba nikateguka mguu ukanibeba ukanipeleka nyumbani.
Hey, habari yako?
Salama.
Nimekukumbuka.
Asante.
Habari za siku.
Asante.
Umepotea? Onekani.
Wewe ndio umepotea, nilishakutafuta kitambo, nilizunguka nikazunguka mpaka nikakata tamaa.
Mi kwanza nashukuru kwa kunikumbusha na niombe samahani kwa sababu sikurudi hata kukujulia hali. Lakini ulipona?
Nilipona, namshukuru Mungu, yaani sasa hivi naendelea vizuri, nishapona, yani nishasahau na maumivu.
Basi jambo jema. Mimi nilikuwa nafika zangu hivi hapo mbele.
Asante. Sasa bora nimekuona.
Nilikupenda sana, ila kuna mtu tayari ameshanitolea posa nyumbani. Unavyoniona hili begi, natoka kutoa vitu huko mjini, vitu vya sherehe nyumbani, kuna nguo, kuna nini humu. Kesho tu, kesho naolewa. Ukweli.
Sasa kama ushatolewa posa inakuwaje hapo? Huyo mtu alikuwa ni mchumba wako?
We acha tu. Alikuwa sio mchumba wangu. Ni kuna kaka mmoja hivi alikuwa anajuana na huyo rafiki yake, ndo akaja nyumbani akazungumza na mama. Kwa hiyo ikawa hivyo tu.
Kwa hiyo umechaguliwa maana yake. Umeridhia kuishi na mimi?
Vizuri tu.
Aha, lakini ushatolewa posa.
Eh.
Basi fanya kitu kimoja.
Mm.
Unaonaje tufanye utaratibu wewe twende wote nyumbani kuanzia sasa hivi. Hayo masuala ya posa si nini achana nayo. Kwa sababu mimi ninachojua ukishaenda nyumbani hautotoka tena. Unaona? Na mimi nitakukosa, shughuli yenyewe ni kesho. Sio, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo kama itawezekana, mimi maisha yangu kama unavyojua ya kawaida sana. Ila vitu vingine tutatafuta huko, si masuala ya nguo. Nguo si zima humu umenunua shela.
Eh.
Utavaa hizo, si unaona utavaa hizo afu baadaye.
Uko serious kabisa? Tuende sasa hivi.
Nipo serious.
Mi tuende sasa. Ila sasa nyumbani lazima nitoroke. Yaani sitaki wajua nilipo, ikiwezekana tutoke hapa. Yaani toka kijiji hiki tuende sehemu nyingine kaka. Mimi nilikupenda tu.
Hilo umemaliza.
Twende.
Cha kufanya wewe beba nguo zako, hizi nguo zinatosha, nyingine tutapata mbele ya safari.
Eh. Mm. Eh.
Twenzetu.
Twende.
Sasa fanya kitu kimoja.
Eh.
Mimi naona turudi tulipotoka.
Twende.
Unasikia? Ngoja nimpigie dada yangu hapa kwanza. Mwambie. Hey, alo dada. Uko wapi? Njoo hapa njia panda hapa mara moja kwanza. Kuna tatizo limetokea na kuomba uje haraka kama upo mbali. Haya sawa.
Dadako.
Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi jamani? Huyu mtoto mbona anameniaibisha huyu jamani, mtoto ananiaibisha hivi. Mungu wangu, hela za watu mshakula, mimi nitaficha wapi sura yangu? Hii aibu naipeleka wapi jamani? Nitamwambia nini huyu kijana hela yake nimeshakula? Nitamwambia nini jamani? Nitaonekanaje kwenye hii jamii mimi?
Kaka kuna nini?
Kumbe uko mbali.
Nilikuwa karibu.
Sasa dada, kuna changamoto moja imetokea hapa kijijini.
Ipi tena kaka?
Nahisi nitakwambia, unamwona huyu wifi yako.
No.
Ila tunatoka nje ya kijiji, nitakwambia, nitakupigia simu leo usiku.
Kaka unaenda wapi na wipi?
Subiri dada, nitakwambia.
Hii hali siwezi kabisa. Ngoja niondoke niepuke hii aibu. Unaona?